OG mchekeshaji bwana, lakini pia ni shabiki mkubwa wa Young Africans. Umeona hapo yupo na anapiga hesabu zake, ile ni calculator namna gani ambavyo wanaenda robo finali. Unafahamu mechi yao na Waarabu tarehe 18. Tunapiga naye story hapa, tumekutana naye kwenye hapa kwa ajili ya kuzungumza. Habari yako?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Bwana, mimi nataka kwanza tuzungumzie hizi tuzo kwanza kabla tujaenda kwa Da Young Africans. Ujio wa tuzo za Tanzanian Comedy unachukuliaje?
Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa, ni jambo jema kwa sababu unajua tulikuwa kama tuko wapweke, lakini sasa hivi tumetambulika. Tasnia imeonekana kwamba kuna kitu tunakifanya na jamii inatakiwa ielewe hilo. Kwa hiyo serikali imeenda kutuheshimisha, imeenda kutupa ukubwa kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunapigana vita hizi peke yetu, lakini wao kama wameliona swala hili na kutupa thamani, basi ni jambo jema sana.
Unahisi tuzo ya mchekeshaji bora ya mwaka inaenda kwako?
Tuseme inshallah, kwa sababu ni vitu vya kupigana tu, kupigana kula, tuseme inshallah. Alafu ni milioni 30 unaizungumzia hiyo. Kwa hiyo sio jambo baya, kama ikitokea inakuja basi inakuwa ni jambo la heri kabisa. Yeah.
Twende kwenye mpira ndugu yangu, ndiko ambako Watanzania sasa hivi wanataka wakusikie. Klabu ya Yanga inaonekana kujipata sasa hivi chini ya kocha mpya au vipi bwana? Ikiwa wewe kama shabiki wa Da Young Africans una lolote la kuzungumzia kuhusiana na michezo ambayo mnaenda kucheza mbele, kwa sababu tunafahamu michezo imerudi sasa hivi, ligi inaendelea, lakini mechi kubwa kati yenu nyinyi Da Young Africans na Waarabu ambayo itawapeleka robo finali.
Ndio. Mimi ninachosema, tunasema kitu kimoja. Kwanza, gusa achia twende kwao. Tafsiri ya kugusa ukiachia tunaenda kwao, kwa sababu hiyo slogan tuliifanya kwa wote waliojitokeza kwetu sisi. Sasa hiyo gusa achia twende kwao, wao wanakuja kwetu. Si unaelewa? Ina maana sisi tunampiga mtu nyumbani kwetu, na hesabu yetu rahisi, sisi tukimpiga yule tunaondoka, haiangaliwi kitu chochote, na yule tunampigia nyumbani. Ukiona mtu anapigwa nyumbani kwake, huyo atakuwa hawezi mapambano. Sisi yule tunampiga nyumbani. Kwa hiyo hesabu zetu sisi zimekaa vizuri, na kwa kulionyesha hilo, tarehe 18 siku ya Jumamosi tunalipiga jitu.
Kwasi yao Hataula atakuwa nje karibuni wiki 3 mpaka 6 kwa mujibu wa msemaji wa klabu Ally Kamwe. Pengine kuna kitu chochote ambacho kinawatia wasiwasi mashabiki?
Aka masuala ya wasiwasi yatoke wapi bwana? Yule hajacheza mechi nyingi, sio kusema labda hii ndio mechi yake ya kwanza, hajacheza mechi nyingi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na hilo, kwa sababu mpira unachezwa na watu 11, si unanielewa, na watu wengine waliokuwa benchi. Na labda tukwambie Yanga tuko full squad kama unavyoona. Kwasi yao hayupo, lakini Kibwana anaifanya kazi, na sisi tunakuhakikishia tu kwamba hilo jambo litafanyika kwa uzuri kweli kweli, na mtu atapigwa kama ngoma.
Safi. Tuwagusie kidogo watani zenu Simba wamefungiwa kuingiza mashabiki au vipi bwana? Una chochote cha kusema juu ya hilo?
Sina la kusema kwa sababu adhabu akishatoa mkubwa ametoa. Kwa hiyo kwa walichokifanya ina maana imeonekana ni makosa na ndio maana wakaadhibiwa. Sisi kama ndugu zao tunasema wasirudie tena. Mpira ni mchezo wa wazi. Unapompania mtu kutaka kupigana naye, unapigana naye ndani ya dakika 90, zikiisha unaendelea na vitu vingine. Kung'oa viti, kufanyaje ni kutia hasara. Kwa hiyo wamepewa wanachostahili.
Safi. Cha mwisho kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako, lakini najua utakuwepo kwenye baadhi ya vipengele, tumia wakati huu kuwaomba kula kabisa.
Ya, mimi ninachosema wakae karibu na digital platform zangu, wawe social media, waangalie mimi nini na posti, ili inapofikia stage ya kupiga kura basi tuwe pamoja kuhakikisha milioni 30, milioni 20, milioni 5 5 5 5 tunazikwala. Kwa sababu kukutana na milioni 30 ya pamoja sio mchezo. Kwa lazima wafanye jambo ili tuone mambo yanaenda kwa sawa.
Bwana ni Babu Kaju Nanga kwenye TV.